Karibu tena. Daniel Kibore ni mwakilishi wa wadi ya Waldai katika kaunti ya Kericho baada ya kupata ushindi katika uchaguzi mkuu uliopita. Lakini kabla ya Agosti mwaka 2017 Kibore alikuwa mpishi katika shule ya upili ya wasichana ya Sosiot, na baada ya ushindi wake kwenye uchaguzi mkuu amerejelea kumbukumbu zake huko shuleni na kuonyesha kuwa kazi ya upishi bado haijaisahau, kama anavyotuarifu Brian Mutai.
Amerejea tena, ila mara hii majukumu yake ni tofauti.
Hii kazi nilikuwa naipenda sana, tengenezea wanafunzi chakula.
Daniel Kibore ni mwakilishi wa wadi ya Waldai, kaunti ya Kericho.
Wacha nikubebee mate.
Licha ya majukumu mapya, Daniel hajasahau kazi yake ya zamani.
It is an inspiration not only to us but even to the students.
Kwa miaka 8, Daniel alikuwa na kazi ya kuandalia chakula wanafunzi hapa katika shule ya upili ya wasichana Sosiot iliyoko kaunti hii ya Kericho.
Chofuru wapi kuni? Kazi ilikuwa mzuri na bado naifikiria.
Kama head cook alikuwa ananisaidia sana kama cateress, alikuwa ananifanyia kazi, hata nilikuwa na relax tu.
Katika kinyang'anyiro hicho cha uwakilishi wadi mwaka 2017, jamaa huyu aliibuka mshindi kwa kujizolea takriban kura 2250 huku mpinzani wake wa karibu akijipatia kura 1300.
Nawashukuru wakaji wa Waldai kwa sababu walinichagua.
It's not about having money, it's not about being popular. It's just about that people would feel that you are the one who can assist them.
Maisha yake sasa yakiwa yamebadilika na kuchukua mkondo tofauti.
Karibu.
Kwenye kampeni yake, Daniel aliahidi kuwekeza zaidi kwenye masuala ya maendeleo.
Tumesaidia vijana karibu 60 wenye wako muko sahi training.
Mbali na kuwahamasisha vijana kujiunga na taasisi ya mafunzo ya kiufundi.
Bwana MCA ametusponsor, ametupia hiyo kusaidia sisi kifedha, yani tupate hiyo license.
Maisha nyumbani kwake pia yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Sasa anaendeleza ujenzi wa jumba hili.
Najaribu kujenga nyumba angalau mzuri kidogo ili wageni wakifika nitakuwa nikiwakaribisha kwangu wasikuwe na shida.
Licha ya Daniel kuwa na majukumu mengi, mienendo yake haijabadilika.
Hiyo 50.
Kwani kama hayuko bungeni, yeye huingia shambani kuchuma majani chai.
Wakati niko na sifanye kazi kwa assembly, kwa kazi yangu mimi nachuna chai.
Brian Mutai,